Profesa Patrick Ndakidemi, swali la nyongeza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa. Kata ya Mabogini ni eneo maarufu sana kwa kulima mpunga hapa nchini. Wakulima wa eneo hili walikuwa na kiwanda cha kukoboa mpunga na sasa hivi hakifanyi kazi, kipo chini ya msajili wa hazina. Je, serikali ina mpango gani wa kuwasaidia wakulima hawa kufufua kiwanda hiki?
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Profesa Ndakidemi kama ifuatavyo. Ni kweli shamba la Mabogini ambalo liko katika kata Mabogini lilikuwa ni shamba ambalo liko chini ya kampuni ya Kilimanjaro Pedi Hauling Company Limited. Na shamba hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, msajili wa hazina mwaka 2022 alilitangaza kuliuza kwa tenda ya wazi kabisa, lakini bahati mbaya hakupatikana mnunuzi au mwekezaji. Kwa kupitia mkakati ule ule, kwa kushirikiana na serikali ya mkoa, tumeshirikiana na serikali ya mkoa wa Kilimanjaro, Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka jana mwezi wa pili tulipata mwekezaji mwingine ambaye anataka kuwekeza katika kiwanda hicho na tumekwisha mkaribisha. Sasa hivi tuko kwenye majadiliano, anatoa ofa kiasi gani na masharti yakoje na business plan yake ikoje. Tukisha kuridhika tutampa kiwanda hiki aweze kuendeleza na wananchi wa maeneo hayo waweze kupata ajira. Na nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge, amekuwa anafuatilia swala hili, na kwa kweli nakushukuru na kupongeza. Wananchi wa eneo hilo wataendelea kupata tija kutokana na kiwanda hicho pale tutakapokuwa tumemaliza maandalizi na mwekezaji huyu.
Asante.